Aya, kumekuwa na mareactions mingi sana kwa ile mambo yenye ilihappen huko hivyo Githogoro. Msee hayuko rada huko hivyo Githogoro, kuna madam fulani mwenye alijigenyesha yeye pamoja na majunia wake. Lakini sasa watu imekwanga wanapatiana ma opinions ama lakini sasa Bishop Ben amekam na approach ingine na unasikia anasema aje Bazenga alikuwa na preach mtaa fulani, then akiongelea hiyo story alikuwa zile za unajua watu wengi imekuwa wanatry kuangalia ni nini inaweza kweli happen between ndio story i happen hapo hivyo, but yeye anaangalia angle nyingine, anasema that ukiangalia zile mavitu zina happen Kenya, that kuna ungodly centers zenye zimewekwa so that wasi ndio maana wanagenya hivyo juu. Anasema that ukiangalia zile vifo ziko Kenya mazee, si vifo normal. Hata kuna msee ameniuliza hapa hivi juzi ati mbona mimi napenda kupiga story za vifo. Mimi sipendi kupiga story za vifo. Ni vile sasa hizo story za vifo ni mingi, unaswipe hivi ukitafuta story ushapata mtu fulani amededi sijui wapi ametolewa mikono, mwingine sijui amededi wapi ametolewa hizo mabody parts zote. So pastor alikuwa na preach akisema zile za that tunafaa kucondemn mambo ya premature deaths. Juu alikuwa anasema aje, hata aliquote Bible Isaia, sikushika chapter, but alikuwa anasema that kwa book ya Isaia kuna place inasemanga ati wheat ngano that itavunwa ikiwa kwa siku zake za uzee. So hapo ni kama anasema that hata Bible inasema that hata mapenzi ya Mungu si ati mtu aondoke aende ati akiwa kijana mdogo. Na unacheki sasa hapo kwa vijana wadogo, mimi hata by the way sikuwa conversant na age ya hawa watu waligenya, but nilikuwa najua kuna watu waligenya. Nilikuwa nadhani ni watoto wako middle age labda 10 15. Wewe unasikia ati ni mtu wa miaka 5, mtu wa miaka 3 na mtu wa miaka 2. Wacheki vile ni watu wadogo. Sasa hebu angalia hizi ni future ngapi? Future tatu zenye hata labda si wenyewe wangekuwa great ama hata labda wangeleta msee great ama ni aje? Aya, kumekuwa na mareactions mingi sana kwa ile mambo yenye ilihappen huko hivyo Githogoro. Msee hayuko rada huko hivyo Githogoro, kuna madam fulani mwenye alijigenyesha yeye pamoja na majunia wake. Lakini sasa watu imekwanga wanapatiana ma opinions ama lakini sasa Bishop Ben amekam na approach ingine na unasikia anasema aje Bazenga alikuwa na preach mtaa fulani, then akiongelea hiyo story alikuwa zile za unajua watu wengi imekuwa wanatry kuangalia ni nini inaweza kweli happen between ndio story i happen hapo hivyo, but yeye anaangalia angle nyingine, anasema that ukiangalia zile mavitu zina happen Kenya, that kuna ungodly centers zenye zimewekwa so that wasi ndio maana wanagenya hivyo juu. Anasema that ukiangalia zile vifo ziko Kenya mazee, si vifo normal. Hata kuna msee ameniuliza hapa hivi juzi ati mbona mimi napenda kupiga story za vifo. Mimi sipendi kupiga story za vifo. Ni vile sasa hizo story za vifo ni mingi, unaswipe hivi ukitafuta story ushapata mtu fulani amededi sijui wapi ametolewa mikono, mwingine sijui amededi wapi ametolewa hizo mabody parts zote. So pastor alikuwa na preach akisema zile za that tunafaa kucondemn mambo ya premature deaths. Juu alikuwa anasema aje, hata aliquote Bible Isaia, sikushika chapter, but alikuwa anasema that kwa book ya Isaia kuna place inasemanga ati wheat ngano that itavunwa ikiwa kwa siku zake za uzee. So hapo ni kama anasema that hata Bible inasema that hata mapenzi ya